Judy, usijali na kujua tabia yako, hata usipopiga mziki, mashehe hatutaki nyimbo. Sababu ni haramu. Haiwezekani leo hii siku kuanzia Ijumaa mpaka leo eti tunataka tu nyimbo. Mgeukie jirani yako mwambie pole. Mmechoka? Mgeukie jirani yako mwambie pole. Bwana, siku zote navalishwa na boss kalewa, leo nimemuwahi. Anaamka tu asubuhi anambia ashe kabla hujalewa. Nilichokigundua sasa hivi watu hatuaminiani kabisa. Hasa watu walioko kwenye mahusiano machanga. Penzi jipya, watu hawaaminiani. Ukitaka kujua kama wewe na mpenzi wako hamuaminiani, kuna ile situation ya kuulizana. Yaani unamuuliza mpenzi wako swali, badala ya kujibu jibu na yeye anakujibu jibu kwa swali. Unamwandikia meseji, baby uko wapi? Kwani kuna nini? Nauliza tu baby, kani kuuliza vibaya uko wapi? Useme tu kuna nini? Amna baby, ina maana mimi kujua mpenzi wako ni kosa? Vipi unataka kuja? Oa, watu sasa hivi wanakwepana, watu wanaogopana. Na niwaambie tu kitu kimoja, ukisikia tangazo lifuatilie vizuri, yawezekana likakuhusu. Hivi unajua unaweza ukalidharau tangazo alafu ukaja ukapata aibu. Mimi kuna mshikaji mmoja nilisoma naye ana ukumbi wa mpira. Nilienda kuangalia bure. Nikafika pale ukumbini nikakaa, tangazo likapita. Jamani, kama hujalipia toka nje. Mimi nikakaza. Nimetulia, jamaa karudia tangazo. Jamani, kujuana isiwe sababu. Kama hujalipia toka nje. Na mimi nikaanza kumsupport kimoyomoyo. Sasa kweli bana, hii biashara watu wanashindaje kulipia? Si watoke nje. Watoke nje. Kuna jamaa jirani naye akaanza kunisupport, kweli bana, unajua hapa ni losi, hata kama mtu mnajuana atoke nje, hii biashara mazoea mabaya eh. Jamaa akaona kama hatuelewi hivi, akarudia tena. Jamani, hata kama tumesoma pamoja, naomba utoke nje. Oya, unajua issue sio kutoka nje, ila issue unanyanyuka lile neno heshima tumesoma, unaenda nje. Mlango unakuwaga mbali, unakuwa ukiupiga jicho hivi unaona ule kule, wakati mlango uko hapa hivi. Na nimefuatilia mitandao ya kijamii, Diamond na watoto wake wamepost eti Tiffah amemuita baba yake kikao. Yeah. Tena katoto kamemkalisha baba yake na mama yake, kanawauliza, ilikuwa ni kwa Kiingereza, eti kanawauliza dad, kanamuita papa, papa why? Hapo kuna Kiingereza kilipita, sema mimi sikijui. Ila mwishoni nilielewa tu kwamba kwa nini mmeachana. Oya, wewe tu nikwambie, yale ni maisha ya watu wenye hela. Diamond ana hela. Usije ukajichanganya kwenye familia zetu. Eti umewakalisha na wewe wazazi wako kikao, eti baba, kwa nini mmeachana na mama? Unajua ile swali umemuuliza baba yako, lakini niamini mimi, lile jibu hautotakiwa kulitoa wewe. Yaani wewe umeuliza swali, alafu mama yako ndo anarushiwa swali ili atoe jibu. Baba, kwa nini mmeachana na mama? Ndio ujinga unaomfundishaga huyu eti.